Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Na imani utakuwa mzima wa afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale ambapo unasikiliza 93.3 Divine FM kwa muda huu, ni kukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo leo utakwenda kujifunza somo jingine ambalo linahusu sifa za mtu mwenye majeraha au uchungu ndani ya moyo. Za majeraha au uchungu ndani ya moyo. Mimi naitwa Tekla Elias. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Kwanza ni mshukuru Mungu Baba ambaye ameweza kutustahilisha, kutupa kibali cha kuamka, kutupa nafasi nyingine na fursa nyingine kwa ajili ya kutumika kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho kupitia redio yake pendwa ya 93.3 Nuru ya Kristo inayoangazia. Mungu Baba uliye mwema, mwaminifu, mtakatifu, mwenye haki, mkamilifu, mwenye nguvu zote, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mtawala wa viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, uliyeumba mbingu na nchi, ukasema mbingu za mbingu ni zako na nchi ni mahali pa kuweka miguu, na nchi ukawapa wanadamu waweze kuitawala na vyote vilivyomo. Asante mfalme mwema, unayejali, unayetunza, unayetegemeza na kuinua. Asubuhi ya leo umeweza kutupa kibali kingine cha kuishi, umetupa nafasi nyingine ya kuishi, maana sisi ni watoto wako walio dhaifu katika mambo ya imani, wadhaifu katika kuwaza, wadhaifu katika kutenda, wadhaifu katika kusikia hata sauti yako, wadhaifu katika kuyatekeleza, kuyatimiza mapenzi yako. Baba, ninaomba rehema na msamaha kwetu, na hata pia namweka msikilizaji wangu popote pale alipo mikononi mwako, katika ule udhaifu alionao kupitia somo hili aenda apone. Nami najitoa wakfu mikononi mwako nikihitaji neema na kibali mbele zako na mbele za wanadamu wanaonisikiliza, na pia mtangazaji, mwongozaji wa kipindi hiki Tekla, namweka mikononi mwako. Bwana, uweza wako wa nguvu za Roho Mtakatifu katuatamie, ili tunapotafsiri neno lako lipate kuwagusa maisha yao na kuleta mabadiliko chanya katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mwanafunzi wa Yesu mahali popote ulipo, na wale ambao bado hawajawa wanafunzi wa Yesu mahali popote pale walipo, na pia marafiki wa Divine popote pale walipo, ninawakaribisha tena siku ya leo, siku ya Ijumaa, wanaita siku ya kazi, maanake leo ndio weekend, watu wanajiandaa kwa ajili ya ibada mbalimbali ambazo tunaenda kuzifanya mwisho wa juma. Basi leo tuweze kujifunza sifa za mtu mwenye majeraha au mwenye uchungu katika moyo au moyoni mwake. Na tunaweza kugundua kitu gani ambacho kinasababisha majeraha, kitu gani kinaweza kikasababisha uchungu moyoni mwa mtu. Jambo la kwanza ambalo linasababisha mtu aweze kuwa na majeraha au akae na uchungu moyoni mwake ni jambo moja ambalo watu wengi limeshinda au limeshindikana kuweza kutoka. Tatizo la kujawa na uchungu moyoni, yaani kutokusamehe, limekuwa ni moja kati ya tatizo kubwa katika kizazi hiki. Unashikilia mtu, unashikilia mtu, unashikilia vitu, havitoki. Na ukimwona hata mtu yule ambaye unamuhisi juu ya jambo fulani au ukimsikia, unaanza kusikia uchungu, mwishowe unapata majeraha kwenye moyo wako. Nimeweza kukutana na watu wengi sana, na hata mimi mwenyewe nilishawahi kujeruhiwa na bado ninaendelea hata kujeruhiwa.
Anaweza akakutukana, mtu anaweza akakutumia meseji mbaya, mtu anaweza akakuhisi juu ya jambo fulani na ukaanza kusikia majeraha au ukasikia uchungu kwa namna moja ama nyingine. Na hasa hasa mtu anapokutuhumu juu ya jambo ambalo hujawahi kulifanya au hujawahi kusema, lakini ukashangaa mtu anakunenea. Kwa hivyo jambo hili limewatokea wengi, na hata wewe mpendwa, mahali ulipo hapo, uchungu uko moyoni na umesababisha majeraha kwa sababu ya kutokusamehe, na mambo yameanzishwa na watu wengine dhidi yako ukayashikilia. Lakini muda mwingine unashindwa kusamehe bila kujua wewe mwenyewe kwa nini unashindwa kusamehe. Hata mimi ni mwanga wa kutokusamehe kwa sababu ya majeraha ya ndani ya moyo ambayo ni uchungu. Uchungu ni kitu ambacho kinadondoka katika moyo kama nyongo au kama sumu inayoleta au inayosababisha majeraha. Unapokasirika, wataalamu wa saikolojia wanasema kwamba kuna kemiko ambazo zinakuwa zinatoka na kuweza kudondoka mahali fulani, hasa kwenye eneo la moyo, na pia kuna sumu zinazoweza kusababisha vidonda vya tumbo, kwa sababu ile tindikali inatoka nyingi sana kiasi ambacho si kawaida yake kwa ajili ya kulainisha chakula. Wanawake wengi wamekuwa ni wahanga wa tatizo hili na pia wameshindwa kulificha jambo hili kuliko wanaume. Mwanamke anaweza akashikilia jambo toka akiwa binti mpaka anakuwa mzee, bado amelishikilia hilo jambo. Mimi huwa nawashangaa, wana uwezo sana wa kutunza majeraha, na wangekuwa ni mwanaume anashikilia hivyo, nafikiri wangekuwa wanaume wanakufa haraka. Lakini wenzetu wamekuwa ni wepesi sana kuwa wahanga wa kutokusamehe na kuwa na majeraha makubwa katika maisha yao. Ukifanya utafiti unaweza ukagundua wanaume waliojeruhiwa wanaweza wakawa na uchungu moyoni mwao, lakini ni ngumu sana kuwagundua kama wao wamejeruhiwa. Maana yake ni rahisi wao kuficha tatizo la kujeruhiwa au la uchungu moyoni. Na mpaka ukae na mtu au mwanaume uanze kuuliza tatizo lake ni nini kwa ukaribu sana, ndipo unapoweza kugundua tatizo la mtu. Mwanamke yeye hafichi uchungu, anaweza akapayuka hapo hapo akasema hapo hapo na hata akaanza kuambia watu. Na hasa sisi ambao tumeoa, mwanamke anaweza akakukumbusha mlivyokosana toka wakati ule mnachumbiana, na akaja kukuambia mkiwa na umri mkubwa, mpaka ukawa unashangaa huyu mtu mambo haya aliyowekaje katika moyo wake. Kwa hiyo ni wahanga wakubwa. Wakina mama pale mlipo, msiwe wahanga wa majeraha kwa sababu ya uchungu wa kubeba vitu kwa muda mrefu. Niliwahi kufundisha kwamba napenda kutoaga sana mfano wa mke wangu. Yeye huwa ana dari kila mwaka, anakuwa na dari na mapitio ya mambo ambayo yalitokea au matukio. Ataandika kila kitu kwenye hiyo dari, mpaka leo ana dari. Hata akija hapa akikuta dari ataninyang'anya, yeye ataenda kuandika vitu mbalimbali, umemjeruhi au hujamfanyia hiki, alikuomba kitu fulani, anaandika. Na nilimwambia unaweza ukafa mapema kwa sababu ya kutunza vitu ambavyo vinaweza vikasababisha uchungu kwenye moyo wako na vikasababisha majeraha makubwa, hatimaye ukapoteza maisha. Ukifuatilia sana hata wewe mwenyewe binafsi kwenye maisha yako kwa upande mwingine na hata kwa watu wengine, hiki ndicho ambacho unaweza ukakigundua na ukagundua dalili ambazo tunaweza tukaziona zikawa ni sifa za kumjua mtu mwenye uchungu aliyejeruhiwa ndani ya nafsi yake. Maana kinachojeruhiwa ni nafsi, sio mwili. Nafsi inayofanya maamuzi ndiyo inayopokea wazo, mambo mema, mambo mabaya. Kwa hiyo inatunza. Kwa hiyo inapotunza hiyo nafsi inajeruhiwa. Muda mwingine unaweza ukagundua mtu mwenye uchungu au aliyejeruhiwa ndani ya moyo wake, inahitajika umakini sana zaidi, lakini mara nyingi unaweza ukagundua njia na matendo zaidi ya yule mtu mwenye uchungu au aliyejeruhiwa moyoni mwake. Vile vitendo au viashiria au dalili ni yale mambo ambayo anakuwa anayafanya, maamuzi anayoyachukua, maneno anayoyasema. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba mtu huyu ameumizwa au mtu huyu amejeruhiwa au mtu huyu ana uchungu. Mungu aweze kutusaidia kama watumishi wa Mungu, tuweze kuwasaidia watu. Maanake utaona mtu anahama makanisa kwa sababu ya kujeruhiwa, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kushikilia watu, pengine si jambo la kweli ameambiwa au amesemwa, basi anazira, anasusa, anaenda kwenye kanisa lingine, nako akikuta je kuna kaudhaifu fulani, nako anahama, mwisho hatimaye anaacha masuala ya imani. Kwa hiyo unaposhikilia watu, ukashikilia vitu na ukaacha kusamehe, inaweza ikakuletea kifo cha haraka. Na ukiangalia watu wengi ambao wameugua visukari, vidonda vya tumbo, magonjwa ya moyo, ni kwa sababu ya kuwaza sana matatizo au mambo waliotendwa au mambo waliofanyiwa na waume zao au na wanawake au wake zao. Mara nyingi hii sasa ni namna ambavyo unaweza ukagundua. Mara nyingi mtu mwenye uchungu au mwenye kujeruhiwa huwa hajali kuhusu watu wengine na kufanya vitu bila kufikiria kuwa atawaumiza wengine kwa sababu yeye ameumizwa. Mtu aliyeumizwa anaweza akaamua kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawaumiza watu wengine na bila kujali kwamba wanaumia, kwa sababu yeye ameumizwa, kwa hiyo analipiza kisasi na wala hajali. Utaona mtu ajali, anafanya anavyofanya. Basi kwa lugha ya Kiingereza, they show lack of concern for others. Kwa hiyo unapo lack concern for others, kwa hiyo unaona kwamba kile unachokifanya kwa sababu wewe ulishatendewa na hakuna hatua zilizochukuliwa, kwa hiyo na wewe wafanyie hivyo hivyo wenzako hivyo hivyo. Mtu mwenye uchungu, bitter person cares very little about anybody else. Kwa hiyo unaona mtu mwenye uchungu ajali juu ya mtu, anaweza akaamua kula chakula bila kukumbuka kwamba kuna wenzake, anaweza akatumia fedha wakati kuna watu wana mahitaji mengine angewasaidia wengine, ni kwa sababu ameumizwa. A bitter person cares very little about others or anybody else. Kwa hiyo ni muhimu sana wana wa Mungu, kama umeumizwa, kama umejeruhiwa, kama una uchungu, basi tulia, usiwe na haraka ya kufanya maamuzi yatakayowaumiza wengine. Kuna watu wanafanya maumivu, wanasababisha maumivu kwa watu wengine, au wanaibua migogoro kwa watu wengine kwa sababu wao na wao wana migogoro ya ndani au wana matatizo yao ya ndani. Kwa hiyo wanaona wayapeleke kwa watu wengine na wao wasumbuke, wahangaike nalo. Ndio maana utakuta mbegu za maneno ya fitina, chuki zinaweza zikapandwa na mtu aliyeumizwa. Pengine mume wake hayupo, amemwacha. Pengine mume wake hajarudi muda mrefu, pengine mume wake hajamtumia pesa. Kwa hiyo anaona wenzake wanaishi vizuri, wanasaidiwa, kwa hiyo anabomoa mji wako, anabomoa maisha yako kwa sababu ya ule uchungu alionao. Pale anapoona mwingine anaumia, kwake yeye anaona ni furaha na anajisikia ni burudani ndani ya moyo wake, kwa sababu na wewe utendwe hivyo hivyo, na wewe uumie hivyo hivyo. Anacheka akiwa pembeni, anasema bora wote tufe, tufe wote. Ngoja, kwa nini mimi ninaumizwa? Kwa nini na mwenzangu asiumizwe? Kuna watu wengi wanaua uchumba wa wenzao, wanabomoa ndoa za wenzao kwa sababu waume zao labda wameachwa, wamewaacha. Kuna watu ambao Wakisikia mtu anachumbiwa wanaweza akamjengea vitu fulani, tuhuma fulani ili aachwe, na wakamshambulia na kupeleka taarifa mbaya kwa wachumba zao ili waweze kuachwa. Kwa hiyo wakiachwa wanafurahi, wanasema kiko wapi sasa, kiko wapi? Kwa sababu na wao wameachwa. Na ogopa sana mtu ambaye ameachwa, au labda mume wake hayupo, amesafiri muda mrefu, au amekamatwa yuko polisi, amekaa muda mrefu au gerezani. Kwa hiyo anaona na mwenzangu akose, kama mimi nilivyokosa, ngoja naye akose, ngoja akome. Ukisikia mtu anaongea neno la ngoja akome, yani anawakomesha wenzake. Kumbe ni dalili za uchungu na dalili za kujeruhiwa, na anapenda kuona wenzake na wao wanaumizwa. Kwa hiyo utaona mtu huyu anapokuumiza anakaa pembeni, anachekelea, anafurahia. Lakini furaha yao huwa ni ya muda tu, kwa sababu ni tendo la hila ambalo linakuwa ndani ya nafsi ya mtu, kumfanyia mtu, kumharibia, na likishaisha baada anaendelea kuumizwa, kwa sababu alikuwa na furaha ya muda kukuumiza wewe, alafu anakaa pembeni anacheka. Jambo la pili, mara nyingi mtu mwenye uchungu au mtu aliyeumizwa hupenda sana kujishtukia shtukia kwenye mambo fulani, hata pale ambapo mambo hayamuhusu. Unaweza ukakuta mtu anakuta watu wamekaa pamoja wanazungumza, akaanza kusema mimi sihusiki wala mimi sijasema. Ujue kabisa huyu mtu ana tatizo la kujeruhiwa au la uchungu moyoni. Kwa hiyo anajishtukia shtukia na anaanza kujihami mbele za watu ili aonekane ni mtu mwema au hahusiki, na hilo jambo analolisema halimuhusu. They are sensitive and too touch. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye anaguswa haraka vitu vya wenzao, na ni rahisi sana mtu ambaye ana uchungu anaweza anatembea kwenye vyumba vya majirani zake. Kwa mfano, kama umepanga nyumba ya jirani, una jirani yako labda watatu, huyu mtu mwenye uchungu atatoka chumba chake ataenda kwa chumba cha pili, atatoka ataenda chumba cha pili, anazunguka anazunguka ili kuweza kutafuta maneno ya kuweza kujikamofreji au kuondoa ile hali ya maumivu kwenye moyo wake. Kwa hiyo ni muhimu, na hii ni moja kati ya mifano ambayo ni kweli na halisi. Ukiona mtu anaanza kuamkia kwako au jioni anapita kwako kupiga soga, kuna kitu kimemuumiza, amekibeba na hataki kukaa nacho. Kwa hiyo inabidi azunguke zunguke ili kuweza kupunguza maumivu. Kwa hivyo ni mtu ambaye anapenda sana kuongea mambo ya watu, na watu hawa wanakuwa wakimya, lakini wanatembea tembea huku na huko. Watu waliojeruhiwa au wenye uchungu wanafikiria kwamba yale wanayoyazungumza pengine wanazungumza kwa ajili yao, au wakikuta wewe unaongea watadhani unamuongea, wataanza kujenga chuki kwamba nilikuta watu fulani wananisema, kumbe walikuwa wanasema mengine, lakini wanajishtukia. Jambo la tatu, mtu mwenye majeraha hupenda kuchagua marafiki. Pia huwa na urafiki wa watu wachache sana. Kwa hiyo yeye aamini wenzao. Pia mara chache watu hawa huwa na marafiki wa karibu ambao huweza kuwashirikisha mambo yao. They become very positively with just a few friends. And they ever have any little close friend. Kwa hiyo wanajaribu kujitenga na watu wapya. Wanajaribu kuwa na watu marafiki wa karibu, lakini wanakuwa hawana marafiki wa kudumu kwa sababu ya kujihami. Nne, mara zote huwa ni watu wa shukurani au kukubali kazi za mtu mwingine. Sorry, huwa si watu wa kukubali kazi za watu wengine au kuwa watu wa shukurani. Kwa hata ungefanya jambo gani lililo zuri hawatalikubali.
wala hawatalipokea, na wala ukimsaidia hawezi kutoa shukurani kwa sababu anaona ni hali ya kawaida. Na pale mtu anapomfanyia kitu kingine au anapofanya kitu kwa usahihi, yeye atakikosoa kwamba hakifai. Na watu hawa hupenda pongezi kwa wengine hata kama wao hawajafanya kitu chochote au kinachompatia sifa au wamekifanya sahihi, wanapenda wapongezwe hata kama hawajafanya. They show a little no gratitude at all. Kwa hiyo wao wenyewe kazi yao ni kutaka wao wapongezwe au wasifiwe, ni kwa sababu ya ule uchungu walionao. Tano, wanapenda sana kuongea maneno ya chuki na pia hupenda kukosoa mara zote hata pasipohitajika kukosoa, ambapo hapana ulazima wa kukosoa jambo hilo au kukosoa kitu hicho. Na ukishajijengea tabia ya kukosoa kosoa watu, ujue wewe una sifa ya majeraha moyoni, au una sifa ya uchungu, au una sifa ya kuumizwa. Unataka waumize na wengine ili waweze kukoma. Maanake sema ngoja nitamkomesha. Kwa hiyo unapowakomesha wenzako unazidi kuumia zaidi na kujichimbia kaburi la kuzikwa mapema, destiny yako au hatima yako. Sita, ni watu ambao hukaa na vinyongo moyoni kwa muda mrefu na pia hawapendi kusamehe. Kwa hiyo mtu mwenye kinyongo unaweza ukafikiri kakusamehe ni sawasawa na nyoka. Nyoka huwezi ukajua kama atakuuma hata kama utamfuga. Hajali kwamba unamlisha unga au unamlisha mbuzi au kuku, lakini kuna siku anaweza akaamua kukuuma au kukugonga, kwa sababu ni watu walio na vinyongo, wana roho za nyoka ndani yao ambazo hawakubali kusamehe watu, wanashikilia. Mara nyingi watu hawa wa aina hii usamehe watu wengine, kusamehe watu wengine inakuwa ni ngumu sana. Inapofika kwao swala la kusamehe, ni afadhali kutafuta mbadala kuliko wao kusamehe mtu makosa walioyafanya wao au waliowafanyia. Kwa hiyo unakuta mtu hayuko tayari kupatana na mwenzake, atasema mimi sitamsamehe katu, au anaweza akasema nimemsamehe lakini. Kwa hiyo bado kale ka lakini ni hali ya majeraha au uchungu moyoni, ni hali ya kuumizwa. Na watu wengi ukiona wanapenda sana kukosoa kosoa wenzao, kupinga pinga, kila jambo ni kupinga, kila jambo ni kupinga. Na ni watu ambao wasiokuwa na makazi maalumu, hawana makanisa maalumu, hawana makazi maalumu ya kuabudia, hawana makazi ya kuishi maalumu. Anaweza akahama nyumba kwa muda wa mwaka mmoja, akahama karibu maeneo, akahamia Shunu, baadaye akahamia Nyahanga, akatoka Nyahanga akaenda Majengo, akaenda Mongolo, akaishia Kitwana, akatoka Kitwana huyo akaenda Nyakato. Unakuta ni mtu anayezurura zurura hovyo na wala hana makazi, nomads, kwa sababu ya ile hali ya kutokujiamini na kuona kama watu wanamuonaje, yuko uchi, au labda watu wananionaje, wanakaa wananisema. Hata akikuta watu wanaongea barabarani, anasema wananisema mimi, hawa wananiongelea mimi, nilivyoona nikawaangalia, walivyoniona wakanyamaza, kumbe walikuwa wanaongea ya kwao. Saba, ni watu ambao ni wasumbufu mara kwa mara na wanapenda kulalamikia mambo mara kwa mara, na hata pale ambapo hawakupasa kulalamika bila sababu za msingi. Kwa hiyo hawa ni watu wana roho za panya za usumbufu, ni roho za uharibifu ambazo zimekaa ndani ya moyo wa mtu. Mtu mwingine hakujui. Mimi nina watu wengi ambao hawanijui, lakini utakuta mtu anakutumia message ya kukutuhumu, hajawahi kukuona, na redio anasikiliza na mahubiri yako anayasikiliza, lakini anaweza akaamua kukupiga kwa maneno. Na ujue hizi ni roho za panya, ni roho za uharibifu, ni roho za usumbufu, au kulalamikia jambo ambalo halimuhusu wala sio mahala pake kulalamika. Ulalamishi kwao ni jambo la kawaida, ila wao huwa hawapendi kulalamikiwa hata wanapokosea. Kwa hiyo ukimlaumu mtu mwenye majeraha au mwenye uchungu au aliyeumizwa, basi unaweza ukaibua tatizo kubwa zaidi kwa sababu wao wanapenda kulalamika na ni walalamishi, lakini hawapendi kulalamikiwa au kulaumu. Biblia inasema anayeogopa kulaumiwa ni kama mnyama. Kwa hiyo lazima ukubali kulaumiwa, usiogope kulaumiwa, na hasa viongozi. Uwe kiongozi kuanzia ngazi za kitongoji, serikali za mitaa, mpaka wilaya, halmashauri, mpaka ngazi kuu ya taifa. Wakulaumu, ukubali kulaumiwa, wala usiogope kulaumiwa. Ukiwa ni mtumishi mtendakazi wa Mungu au kwenye nyumba ya Mungu, wewe kubali kusemwa maneno yoyote mabaya yoyote, kwa sababu kama Yesu alimuita ana pepo wakati yeye alikuwa ni Mungu, haikuzuia kusudi la Mungu lisitimizwe au lisitekelezwe kwa ajili ya ukombozi wangu na wa kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kutoogopa kulalamikiwa au kulalamika. 8, watu hawa huwa hawapendi kushirikiana na watu wengine juu ya mambo mbalimbali hasa ya kijamii, mpaka pale wanapojisikia wao wenyewe tu. Kama asikii hawezi kwenda kwenye mambo ya kijamii. Kwa mfano, kunatokea jambo, hawajihusishi, hawachangii, hawaonyeshi nia ya kusapoti kila ambacho kiko kwenye jamii. Kwa hiyo ni watu ambao hawashirikiani na wengine. Pia hawapendi kusaidiwa hata pale ambapo wanapaswa kupata msaada, kwa sababu wanajua watajenga ukaribu na watu wengine, kitu ambacho wao hawapendi na wala hawakitaki. Kwa hiyo ule ukaribu wa kuwa karibu na watu wengine unaweza ukawajengea ukaribu wa kujulikana udhaifu wao, tabia zao walizo nazo za kujeruhiwa au kuumizwa. 9, ni watu wanaoongozwa na misisimko. Ni watu wanaoongozwa na misisimko na hisia zaidi kuliko uhalisia. Kwa hiyo wao jambo wanalichukulia juu juu, wanasisimka, wanahisia. Mara utakuta mtu amepata furaha, mara baada ya muda mfupi hana tena furaha hiyo, anaanza kuhuzunishwa au kuhuzunika, na mara nyingi wanakasirika kasirika. Yaani jambo dogo linaibua hasira ambayo haina sababu ya kukasirika. Yaani watu hawa tabia na hisia zao huwa hazieleweki, ni mtu asiyesomeka. Hisia zao huwa zinatokana na wanavyojisikia siku hiyo au muda huo. Kwa hiyo inakuwa ni shida kuweza kumsaidia mtu huyu mwenye kuumizwa au moyo ulioumizwa au moyo uliojeruhiwa na akawa na uchungu unaosababisha majeraha. Sasa tuone jinsi ambavyo tunaweza tukapona majeraha ya ndani kwenye mioyo yetu, na tumegundua vyanzo vya majeraha hayo, sifa za majeraha haya, na tutaona vyanzo vya majeraha au uchungu au kuumizwa. Tunaposoma maandiko tunaona vyanzo kadhaa vya majeraha ndani ya moyo wa mtu ambavyo tutaweza kuviona baadaye ili tuweze kujirekebisha kutokana na hali ambazo zinatukuta na tukaonekana ni watu wa ajabu ajabu na kupunguza ile morali ya kazi au utumishi wetu, na hata kuweza kupoteza maono, kupoteza vibali ambavyo tulivyo navyo katika utumishi wetu kwa sababu ya matatizo haya ya kujeruhiwa au kuumizwa. Nataka tupitie kwenye vyanzo hivyo na kuviangalia ili tuweze kuvitafakari kwa kina. Biblia inazungumzia juu ya kitu kilichotarajiwa kikichelewa au kikikawia, moyo wa mtu unaumia au unaumizwa. Matarajio yaliyochelewa kuja au mambo ambayo hayajatimizwa kabisa huweza kusababisha majeraha. Unfulfilled expectations and disappointments. Kwa hiyo mtu anapokuwa hajatimiziwa, kwa mfano wewe ni baba, umemwahidi mama juu ya jambo fulani. Kila mara wakina mama wanatunza sana maneno tunayowaambia na ahadi tunazowapa. Kwa hiyo unapomwambia nitakununulia nguo au nitakupa pesa za viatu au nitakununulia kitu fulani, na mwezi ukapita wa pili wa tatu, anaona kama umpendi, umemuacha, umepata mtu mwingine. Kumbe ni hali ya kutotimiziwa au kutotekelezewa, kwa sababu anayo matarajio, na matarajio yanayopochelewa kuja au mambo ambayo hayajatimizwa, basi husababisha mtu kuwa katika hali ya kuugua. Unfulfilled expectations and disappointment. Kwa hiyo unaona mambo ambayo hayajatimia ambayo mtu ameyatarajia yanasababisha mtu awe disappointed, yani akate tamaa, aanze kujiona yeye hafai, watu hawamjali, mume hamjali, unaona ndugu hawamjali. Kwa hiyo anakuwa disappointed kwa sababu ya zile expectations. Unapokuwa too expectations, au unakuwa ni mtu ambaye ni wa kutarajia vitu kutoka kwa watu kwa sababu ya zile ahadi, unaweza ukaumia, kwa sababu ahadi ni deni ndio, lakini pengine mtu amekuahidi, lakini kukatokea jambo fulani lililomzuia kutolitekeleza au kutolitimiza. Kwa hiyo isikuumize sana, basi endelea kusubiri na hata ikiwezekana muombee. Chanzo hiki ambacho kimewasababishia watu wengi sana majeraha ya ndani pasipo wao kufahamu yale matarajio. Tutaona kwenye Biblia baadaye, alafu tuone kwa nini mtu anakuwa na matarajio makubwa juu ya jambo fulani alafu jambo hilo halikutimia. Kwa hivyo hicho ni chanzo cha kwanza kabisa ambacho kinamsababishia mtu ili kuweza kupata majeraha ya ndani ya moyo wake bila yeye kufahamu, kwa sababu ya expectations, unfulfilled expectations and disappointments. Kwa hiyo unapokuwa umetarajia, lazima ufike mahali uweze kupoteza mwelekeo kwa sababu ya kutotimiza au kutotimiziwa kile ulichokitarajia. Kila jambo linapotokea na linaweza likaweza likakusikitisha kwa njia moja ama nyingine katika kile ulichokitarajia kutofika kwa wakati wako ulioutarajia au kutofika kabisa, nafsi ya mtu inaweza ikaumia, na wakati mwingine inaumia sana. Unaweza ukaumia sana. Tukiahidiwa kitu na watu, au kama tulikuwa tunatarajia kitu halafu kitu hicho kikachelewa, kikikosekana kabisa, mioyo yetu hapo ndipo inapozaa ile sumu ya uchungu inayosababisha majeraha. Utu wetu wa ndani unaumizwa na kupelekea kuugua. Tusome Mithali sura 13 mstari wa 12.
Mithali sura ya 13 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Angalia, kuna watu wamechumbiwa toka 2015, 16 imepita, 17 imepita, 18 imepita na 19 inakaribia kuisha. Miaka mitano unachumbia tu. Mwanamke anapoona wenzake wanaolewa, anachumbiwa baada ya mwezi miwili mahali inalipwa, alafu anaolewa. Huyu mtu hawezi kujisikia vizuri, Hata kama alikuwa anakuamini vipi, hata kama alikuwa anakupenda vipi, nini tatizo linalokuzuia usioe? Nini kinachokufanya wewe usiweze kufunga ndoa na huyo binti? Kwa hiyo unakuta wamama ni rahisi kupoteza direction, kupoteza mwelekeo kwa sababu ya kile kilichotarajiwa kikichelewa au kikikawia, moyo unaanza kuugua na waweza kuchukua maamuzi ya kutokujali. Mtu aliyeumizwa anaweza kuamua. Nimeona mabinti wengi wanaamua kuolewa tu na mtu yeyote yeyote bila hata kujali, kwa sababu wameumizwa. Na wanapoumizwa wanachukua maamuzi ya kuwaumiza na wenzao bila kujali matokeo ya yale mambo waliyoyafanya, na wao wanafurahi kwa sababu wamelipiza kisasi au wamefanya kwa sababu walifanyiwa. Sijui umeona kitu gani katika maandiko tuliyoyasoma. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Nini ulichokiona kwenye andiko hilo? Kilichotarajiwa kuja kikichelewa, moyo huugua. Maana yake kikikawia, moyo unaanza kuugua. Kama kuna kitu ambacho ulikuwa unakitarajia alafu kitu hicho kikakawia au kikachelewa, kinapelekea sana moyo wako kuanza kuugua. Unajua ndani ya moyo kwenye ile nafsi ndiko kunakoanza kutengeneza kuchakata au mawazo au maamuzi. Ndio maana mtu anaumia sana, naumia sana, naumia sana, naumia sana, kwa sababu kuna kitu alichokitarajia. Sasa fikiria, kikiacha kuja kabisa kinaweza kikaleta kiasi shida gani au kiasi gani cha shida au shida kiasi gani kwenye moyo wa mtu. Utaona mtu halali na ndipo usingizi unakatika. Pengine ulikuwa unamsubiri mchumba wako au mume wako anasafiri kutoka Dar kuja Kahama, hajaonekana, hajakupigia simu, na unapiga simu, simu imezima, kumbe chaji imeisha. Unaanza kufikiria labda pengine kahamia kwenye nyumba ndogo, kumbe sio. Kwa hivyo mambo haya yanaweza kutengeneza mawazo mabaya, mawazo hasi ambayo yanachangia kuweza kujeruhi mtu. Ndio maana lazima tuwe makini sana kulinda mioyo yetu na maumivu au majeraha yawezayo kusababishwa na chanzo hiki cha kutarajia kitu ambacho hakijafika. Tukisoma tena maandiko kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, tunapewa agizo la kulinda mioyo. Kwa hiyo kila mahali ulipo ulinde moyo wako kuliko yote uyalindayo. Soma.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Umeona tuliposoma Mithali 13 mstari wa 12b, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Na hapa tunaona ukilinda moyo wako vizuri, ukaweka walinzi, ndiko zitokako chemichemi za uzima wako. Usiache wala usiuache moyo wako wazi kabisa. Unajua kuna watu wanaachia limoyo, wanaliachia kabisa limoyo, kila kitu kinaingia humo ndani. Unapoishi maisha, maana kufanya hivyo ni kama kuwepo katika mazingira ya baridi kali bila kuvaa nguo ya kutosha kujikinga na hiyo baridi. Kwa hiyo usiachie limoyo lako wazi, linaweza likaingiza vitu ambavyo havifai kuingia humo ndani. Ni sawa sana mtu ambaye anakaa sehemu ya baridi kama hivi, sisi tuko kwenye kiyoyozi, ukivaa nguo ambayo haiwezi kutengeneza joto, kwa hiyo inaweza ikasababisha baridi yabisi kwenye mapafu. Au unalala usiku bila kujifunika. Kwa mfano kama Dar es Salaam kule Kunakuwa na joto, lakini unashauriwa ufunike kifua. Maana lile joto linatengeneza hali ya ubaridi fulani, kwa sababu mapafu yanakuwa yanajaribu kupampu upepo, kusababisha mwili uweze kupozwa, lakini usipofunika kile kifua utaugua baridi yabisi au nimonia. Watu wengi wana magonjwa ya nimonia, hata hapa Kahama, nasikia nimonia, nimeenda kupimwa, anaongea hata kifua hawezi kutoa sauti kwa sababu anaachia kifua chake. Kwa hiyo unapokaa kwenye sehemu ya baridi, jaribu kufunika kifua chako. Kwa hiyo unapolinda moyo wako usiuachie wazi, na unapoyaishi maisha, maana ni sawasawa na mtu kuishi nchi ya baridi bila kuvaa nguo za kutengeneza joto. Hivyo baridi inaweza ikaathiri mwili wako na ikakuletea shida ya afya ya mwili. Kwa ni sawasawa na mtu kuachia moyo wake wazi katika kuyaishi maisha ya kupokea maumivu bila kuweza kuweka kinga kwenye moyo wako. Vivyo hivyo, uwe makini kuulinda sana moyo wako ili mambo magumu ya kusikitisha katika maisha yanapotokea yasije yakakuathiri kwa kiasi cha kukujeruhi na kukuumiza moyo wako kupita kawaida. Niseme na watu ambao wametendwa na wanaume au vijana wenzao au wazazi wamewatenda watoto wao, wanatakiwa waweze kufunga milango inayoruhusu mawazo ya nyuma. Na tunaweza tukasoma Biblia kwenye kitabu cha Isaya. Mungu anasema tusiyakumbuke mambo ya zamani wala tusiyatafakari mambo ya kale. Unaporuhusu zile hisia za mambo yaliyopita, unazidi kujijeruhi zaidi, na ndio maana unahitaji upate faraja kutoka kwa watu wengine badala ya wale waliokuumiza na kuendelea kuwashikilia kwenye nafsi zenu, na wanaweza wakaleta shida na msongo wa mawazo. Niseme na watu ambao wanatoa ahadi. Tunapotoa ahadi kwa watu au kufanya kitu fulani kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya watu, tukifanye kama ikitokea tumeshindwa kufanya kama tulivyoahidi, basi tunahitaji kuomba radhi au kuomba msamaha, maana pasipo kujua tumewasababishia watu wengi sio tu usumbufu, bali pia tumewasababishia jeraha na maumivu katika utu wao wa ndani, kutegemeana ni nini hasa tulikuwa tumewaahidi. Umeona? Kwa kila ambacho umekiahidi, uwe baba wa nyumbani, uwe mama wa nyumbani, uwe mtu umemwahidi mtu, rafiki, mpendwa, mpenzi, lakini lazima utekeleze au utimize, kwa sababu usipotimiza unamharibia maisha yake. Huyu mtu anatembea na majeraha moyoni, anatembea amekubeba. Kwa hiyo unasababisha moyo wake uendelee kuumizwa ili chemichemi za uzima zisiweze kutoka, kwa sababu ndani ya moyo kukiwa hakuna mti wa uzima unaosababisha uzima wa mwili wa afya yake, basi unakuwa umeshiriki uharibifu wa maisha ya mtu. Kwa mfano, kama wewe ni kijana umemwahidi binti kwamba utamuoa, ni shida kutotimiza kile ulichokiahidi. Na kama ulimwahidi binti kwamba utamuoa na ukaacha kumuoa bila sababu za msingi, utakuwa umemvunjia heshima, na zile ahadi ambazo umezitoa kwake zinaweza zikachangia kujiona yeye hafai na wala hapendeki wala hakubariki. Ndio maana utakuta watu wengi wana wimbo kwamba mimi nina roho ya kukataliwa. Ni kweli ulikuwa ukataliwe, lakini unapookoka ile roho ya kukataliwa inakuacha, na Mungu anaweza akakupa ndugu na marafiki ambao sio sawa na wale waliokuahidi wakakuumiza. Lazima kuwepo na sababu za msingi, na Kule kwetu pwani wanasema kosa moja halivunji ndoa, kosa moja halivunji ndoa. Na watu wengi huwa wanaangalia sana makosa, ndio maana wanaandika kwenye dari, wanaandika kwenye vikaratasi kuweza kukumbuka ili waweze kuvunja ndoa au kuvunja uchumba. Nataka nikuambie, nenda kachane hiyo dari ambayo imeandika makosa ya watu. Kama Mungu haandiki makosa yetu, Biblia inasema kama Mungu angehesabu makosa yetu, ni nani angelisimama? Watu wengi ni wakosaji, hakuna mtu ambaye ni malaika. Na hata malaika wengine waliasi, waliondoka na shetani theluthi moja. Iweje sisi wanadamu ambao hatujawahi kumuona Mungu kwa macho? Kwa hiyo tunakosa kila siku, tunamkosea Mungu kila siku, tunawakosea watu kila mara, na tunahitaji kuomba radhi na kuomba msamaha ili tusiendelee kuwafanya mateka au wahanga wa uchungu na kujeruhiwa. Na kama umesababisha maumivu binti, kuna watu waliobaka, kuna watu ambao waliwatenda kinyume cha maumbile, kuna watu ambao waliwaibia vitu au walikula vitu. Na niliwahi kusema mabinti lazima mjihadhari sana kuchukua vitu vya watu alafu mkakimbia mkasepa. Vinaweza vikawagharimu sana, mkashindwa kuolewa kwa sababu ya zile ahadi mlizokuwa mnapewa au mnatoa. Kwa hiyo ni muhimu sana, mnasababisha maumivu ya ajabu kuliko iwezavyo kujua. Unamwambia mtu kwa haraka kuwa utakuwa tayari kumuoa kwa sababu ya hisia ya ule wakati uliokuwa nao, alafu baadaye unabadilisha mawazo, alafu unaondoka, na wakati mwingine hata bila kusema, hata bila kuaga na kutoa sababu za msingi za kumwacha. Inasababisha maumivu makali na maswali yanayotesa nafsi ya mtu muhusika pasipo sababu. Watu wengi wamo makanisani, wametendwa, wameumizwa, hata kwenye familia, kwenye ndoa. Usione watu wanatembea wanakuja makanisani, lakini utaona watu wanatembea wameinama kama ng'ombe. Siku moja niliwahi kuuliza swali, kwa nini ng'ombe anatembea ameinama na ana miguu minne, na kwa nini mwanadamu ana miguu miwili anatembea amesimama au ameinuka kuliko wanyama? Kwa hiyo unakuta watu wengi walioumizwa baada ya kutembea wameinuka, wanatembea wameinama, ingawa hawatembei kama ng'ombe, lakini wanatembea wameinamisha vichwa vyao. Maana yake wanajiona wao ni dhalili na hawafai katika jamii, na wakati mwingine wanajiona wako uchi kwa sababu ya hali ya kutendwa mabaya na wenzi wao au marafiki zao. Ogopa sana kumuumiza mtu anayekupenda. Ogopa sana kumuumiza mtu aliyekutendea mema alafu ukamlipa mabaya. Ogopa sana kutoa ahadi alafu usitekeleze au usitimize. Ogopa sana. Na sisi hapa Divine kuna jambo tulifanya la jenga darasa muda sio mrefu. Mungu akitubariki tutaweza kuwasilisha kile kidogo ambacho tulikipata kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Basi Mungu atatusaidia tutakapokuwa tumepata pesa, tutatosheleza, tutajaziliza pale ambapo wadau waliweza kutoa kile kichache, ili na sisi uwe mchango wetu wa kujenga madarasa. Kama uliahidi kufanya jambo kwa kusema kwa midomo yako mwenyewe alafu kufanya kama ulivyosema, unasababisha maumivu na majeraha kwa watu wengi. Na ndio maana utakuta serikali inajitahidi kutimiza ahadi zake. Miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya madarasa, miradi ya hivyo, miradi yote, miradi lazima itimie, kwa sababu kama ni mtu ambaye anaaminiwa, amepewa madaraka, basi lazima asimame atoe kile ambacho alikiahidi. Kwa mfano, tuna wabunge, tuna madiwani, na sasa tunaenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Sasa ukisimama kutoa ahadi, basi uonyeshe kile ambacho ulikiahidi mwaka jana, mwaka juzi, Na kama hujatimiza basi ni bora hata usigombee, ukae tu nyumbani uendelee kuchimba dhahabu au ukalime mahindi au ukalime mpunga kuliko kuendelea kuwakera watu. Unasema nitakuwa na wewe, mfano binti anasema nitakuwa na wewe muda wote, maisha yangu yote, nitafanya kazi mahali hapa. Unakuta mtu anakuja anatoa ahadi, mimi nitakuwa divine, siwezi kutoka. Mara tu baada ya dakika chache akipata mtu wa kumrubuni, utamsikia yuko mbali, yuko Shinyanga, yuko Mwanza. Unajiuliza, huyu mtu ndiye aliyetoa ahadi? Tutashirikiana, tuko pamoja, nitakuja hapa, tutashinda pamoja, tutakaa pamoja, tutaishi pamoja. Kumbe ulikuwa ni uongo unaotamkwa na midomo. Mtu anaweza akasema nitafanya kitu fulani na kadhalika, alafu inakuwa kinyume na yale aliyoyaahidi. Hilo linaweza likasababisha maumivu na majeraha kwa watu wengine. Lazima tuwe makini sana katika ahadi tunazozitoa. Huyu mtu aliweka matarajio yake juu ya jambo fulani kwa sababu ya ahadi yako uliompa, alafu wewe unaamua kutotimiza bila sababu za msingi. Kwa hiyo unamuumiza na unamjeruhi. Kuna watu ambao wanafanyaga makusudi, anataka akuumize tu, afurahie jinsi ulivyoumia. Pengine alisikia jambo fulani kwamba ulifanya, kwa anataka akujeruhi au akuumize. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana, hasa kwenye masuala ya mahusiano, masuala ya kikazi, masuala ya biashara au masuala ya huduma tunazofanya. Tumeumizwa, tumejeruhiwa, lakini tusamee na tuachilie ili tusiweze kuugua magonjwa. Wewe unakuta mtu hajafikisha hata miaka 50, miaka 40, anaanza kuugua kisukari, ana magonjwa ya moyo, ana BP, ana high blood pressure. Kuna mwingine ana vidonda vya tumbo hapo, tumbo limetoboka, maana nyongo inatema sana kwa sababu ya kuwaza yale yaliyotokea, au anaishi na matukio ya nyuma badala ya kuishi kwenye kesho yake, anaishi kwenye jana yake. Ukiishi kwenye kesho yako lazima utaumia, maana jana imepita. Ulimi unenao uongo husababisha majeraha, na kinywa kinachojipendekeza kinasababisha uharibifu. Ni mara ngapi umewaumiza watu? Ni mara ngapi umejeruhi watu kwa maneno yako? Umewasingizia watu wangapi? Wamefukuzwa kazi, ndoa zao zimevunjika, uchumba umevunjika, biashara zao zimeharibika. Umewapakazia watu wangapi? Umewanenea watu maneno ya uongo, umewasengenya mara ngapi? Watu wanakaa vijiweni kule wanamsema Mwemezi, hawajawahi kumuona hata siku moja. Midomo yao na ndimi zao zimegeuka fimbo, mapanga. Mara ngapi umejipendekeza kwa watu na kuwasababishia madhara na uharibifu watu wengi? Hatupo makini tunavyotumia maneno yetu, hatupo makini. Na hasa watu wa makanisani, watu wanaojifanya ni watu wa imani, tuwe makini sana kuwajeruhi watu na kuwaumiza. Kama umeshawahi kusingiziwa au kusikia mtu unayemwamini na unamthamini sana anakunenea maneno ya uongo yasiyo ya kweli, hata wakati mwingine yana ukweli ambayo hayakupaswa kuzungumzwa katika hadhira ya watu, yanaweza yakakuletea maumivu, madhara, majeraha kuliko maelezo. Ukiona mtu anasema jambo lako au anakuambia jambo la mtu mwingine na la kwako pia atalipeleka kwa wengine. Ukiona mtu anakuja kwako, shoga nikwambie, ukiona nikwambie, ataenda na kupeleka la kwako.
Maanake la kwako analijua, atalipeleka kwa mwingine. Maanake kinywa cha kujipendekeza kinajeruhi watu. Tunakaa tunazungumza mtu bila kujua, katika ulimwengu wa roho tunamsababishia madhara kiasi kikubwa, hata kama hayupo hapo tunapoongea. Maana maneno ni roho, na kama ni roho, umbali sio tatizo wala sio kizuizi cha kwenda kumpiga. Maneno yanaumiza watu. Wakina mama, acha kuongea. Vijana ndio wamegeuka kuwa wamama. Yaani vijana wengi ni waongo, ni waongeaji, ni wambea kuliko wamama. Kwa hiyo amechukua cheo cha wamama cha umbea. Wanaitwa cha umbea. Nitawaita vijana cha umbea. Abe, mwe mnaita Rabeka. Kwa hiyo muwe makini sana. Hata kama mtu huyo hasikii, kama maneno hayo unayoyasema ni ya uongo, yanamuumiza hata kama hayasikii. Anaweza kama akawa amelala akaona unamsema. Unajua Mungu anapenda kutuambia maneno ambayo yamefichika ya sirini. Tunayajua. Mimi najua watu wanaonipenda, nawajua kabisa. Yaani kanisani nawajua kwamba watu hao wananipenda. Nawajua hata wanaonisemaga vibaya. Wanakuja pale wakuombea, naambia, "Ha, wewe si ulikuwa unanisema vibaya." Oh, samahani, nilikuwa sikujua, niliambiwa tu. Sasa inakuwaje mimi nijue kwamba ulikuwa unanisengenya? Ninajua. Na nikikutazama tu najua hatuko pamoja. Utaona macho yanageuka, unakuwa na makengeza. Hata kama mtu huyo asikii, kama hayo maneno ni ya uongo, yanamuumiza, kwa sababu ya maneno ya kujipendekeza yanayosababisha madhara na majeraha kwa mtu. Maneno yanabeba hali ya moyo wa mtu yule unayemsema. Kuwa makini sana, mwana wa Mungu. Kama huyo mtu yupo kinyume nawe, hayo maneno lazima yatakuumiza na yanaweza akakujeruhi na lazima yatasababisha madhara. Tuwe makini katika maneno tunayoyasema. Maneno ni mapanga yaliyo wazi. Ndiyo maana yasipotumika vizuri yanasababisha maumivu na majeraha na madhara kuliko maelezo. Mwisho, maneno yanaumiza. Mwambie jirani yako, maneno yanaumiza. Pili, maneno yanakatisha tamaa. Unfulfilled expectations and disappointment. Kwa hiyo unakata tamaa, unaumizwa. Maneno yanavunja moyo. Maneno yanang'oa kile kilichopandwa. Kama ni neno la Mungu linang'olewa, yanakuja maumivu, yanakaa badala ya neno la Mungu. Maneno yanaharibu, maana yake yanasababisha uharibifu. Kwa mwana wa Mungu, katika somo hili likusaidie kuishi vizuri na watu, ili usijeruhi watu, usiumize watu, na hasa kipande cha wale wanaoumiza zaidi kuliko wale wanaoumizwa. Maana wale wanaoumiza ni wengi kuliko wale wanaoumizwa. Na wamo makanisani, tunasali nao, tunakula nao, tunaishi nao, na kwa sura wanaonekana ni watu wanaotupenda, lakini nje ni mbwa, ndani ni mbwa mwitu. Leo nakemea hizo roho za mbwa mwitu ndani ya makanisa katika jina la Yesu. Kuna washirika wanaowasema vibaya wachungaji wao, washindwe kwa jina la Yesu. Hata kama mchungaji ana udhaifu, sio mvue nguo, yule ni baba yako. Huwezi kumsema baba yako nilimkuta baba anakojoa, wewe utakufa. Angalia adhabu ya Hamu mpaka leo. Waafrika inatutesa. Sisi ni matajiri kuliko wazungu, lakini sasa angalia wazungu wamekuwa matajiri kuliko Waafrika wenye rasilimali. Kanchi ka Afrika ni kadogo, kana rasilimali kuliko nchi za Ulaya. Lakini wao wanakuja wanachuma hapo, wanatajirika kwao, sisi tunabaki hapa tunaenda kuwaomba na misaada, kwa sababu ya dhambi aliyoifanya Hamu ya kusema baba yake. Usimseme vibaya baba yako, hata kama ni mlevi. Sema baba yangu mlevi, mama yangu mlevi, usimvue nguo. Maneno haya yanamjeruhi.
Sema maneno ya kujenga kwamba baba yangu ataacha kunywa pombe. Nimemuombea, najua Mungu anaenda kumbadilisha. Mke wako unamsema hajui kitu, hajui kitu, mfundishe. Lime langu hamna, linalalaga tu kamoja linalala. Maana wamama ndio maneno yao. Nitatafuta mwanaume mwingine bwana, mimi yule kanichosha, anawaambia wenzie. Yule mwenzake anaenda kwa huyo uliyemwambia, anachukua vile vile. Sasa atashangaa wewe ulikuwa unamdharau, baadaye ukijua unaanza kuumia. Kwa hiyo sio vizuri maneno ya umbea kuyasema kwa watu, yanaweza kusababisha maumivu na majeraha. Watu wengi wamejeruhiwa, watu wengi wanaumia kwa sababu ya ule uchungu walioupokea. Maneno yana nguvu ya kuharibu, maneno yana nguvu ya kujenga, maneno yana nguvu ya kubomoa, maneno yana nguvu ya kung'oa na kupanda pia. Mungu akubariki. Leo ni siku ya semina ya maombezi, siku ya Ijumaa. Karibu sana mwana wa Mungu. Ninajua utatangatanga kwa sababu ya chakula, unatafuta chakula, lakini je, chakula kizuri ni kipi? Kile cha muda au kile cha kudumu ambacho unakula nyumbani kwako kuliko hoteli? Hoteli ni sehemu ya dharura. Maana yake ukienda kwa mtu ambaye ni mgeni ni dharura. Lakini ukila nyumbani kwako maana yake unga upo, mchele upo, unapika unavyotaka. Mungu akubariki.